So unaona baby, nimeenjoy.
Jennifer, unajua mimi ni mtu mzima. Alafu isitoshe mimi ni baba yako unajua.
Unajua wewe, unajua. Yaani unajua tena baby.
Huba zito imenifunga moyo, kila pumzi na kuita kwa kilio.
Nisikilize. Tena unisikilize kwa makini kabisa. Hivi maisha yangu mimi yanakuhusu nini? Eh? Hivi hujui kwamba wewe ni mbwa ambaye nakufuga tu hapa ndani? Okay, labda nikwambie kitu kimoja ambacho wewe hukijui kuhusu mimi. Sio unaelewa vizuri? Yale uliyoyaona pale na sio yale tu na mengineyo mengi sana. Sio unaelewa kuhusu mimi ni maisha yangu. Ile ni lifestyle yangu mimi. Haihusiani kabisa na wewe. Sio unanielewa? Kwa hiyo tafadhali sana.
Yaani umeniharibia maisha yangu, nimeacha shule, nimefukuzwa na babangu na kuja kuishi na wewe hapa sehemu kama hii. Umenichiti, nimekufumania afu bado tena unaendelea kunifokea.
Unajua mimi naishije? Unajua mimi navaeje? Nisikilize nikwambie vizuri. Sawa? Yale ambayo umeona pale ndio maisha yangu mimi. Naingiza pesa kupitia wale wanawake ambao unawaona, nakamia show na huwa nakanyaga na chinja, ndio maana napata pesa ambazo wewe unakwenda chooni na kurudi kulala hapa. Si unaelewa vizuri? Muona yule mwenzako ambaye nimemtoa nje, nimeshamalizana naye. Sasa ni wewe unatakiwa kuchagua kusuka ama kunyoa. Kwenye maisha yangu wewe ni nani? Nilale nje, nisilale nje, wewe ni nani unanipangia? Nani unanifokea? Kama umeshindwa kukaa hapa ondoka. Mimi sifagilii na sipendi kwenye maisha yangu, sipendi. Si unanielewa? Hakuna mbwa yoyote ambaye atakuja kutikisa hisia zangu mimi nikampenda. Sawa? Kwa hiyo kama unakaa hapa, kaa kwa kutumaini kwamba wewe unafugwa. Bitches fucks. Shamba.
Medi, lakini mbona kipindi niko na wazazi wangu ulikuwa unaniona mimi kama ni mtoto mzuri?
Ni wazazi wako sio mimi. Mimi ni babako, mimi ni mamako. Wewe. Haya ni maisha yangu mimi, lifestyle yangu mimi. Nichepuke, nisichepuke, nitoke na nani, nisitoke na nani, ujue usijue. Wewe sio kitu chochote kwangu. Wewe mara ya mwanzo na ya mwisho. Alafu usio unanizoea kunikunja kunja. Puuzwe. Sasa nisikilize. Naondoka. Naenda kukamia show tofauti na ile ambayo umeiona pale jana. Napata pesa ndo wewe uje kula uende chooni. Sio unaelewa? Kwa hiyo tutaonana baadaye. Mbwa wewe. Wewe unajua mimi navaa vipi? Jiangalie.
Tuliahidi kupendana milele, Lakini dunia ikatuletea dhoruba. Leo machozi ndiyo rafiki yangu, nikikumbuka tabasamu lako la jana.
Mume wangu, nimekuja hapa kuja kuomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea nyuma. Naomba unisamehe mke wako.
Hebu kwanza ngoja. Ile neno mume wangu naomba ulifute. Mimi sio mume wako. Sawa? Sema shida yako.
Baba Tausi, usifike huko. Naomba unisamehe, turudiane, tuishi kama mwanzo. Kisha tuangalie mtoto wetu yuko wapi. Naomba, mtoto anateseka. Utakaponirudisha mimi, tuhangaike kumtafuta mtoto. Nadhani hatutoshindwa mara hii kuishi naye yule mtoto. Tumejifunza mimi na mtoto.
Yaani maisha naoishi sasa hivi naishi kwa raha sana. Yaani najikuta niko sawa. Sina buguza ya aina yoyote. Sina buguza ya mtoto wala sina buguza ya mke. Yaani sasa hivi mwenyewe naenda kazini, narudi nyumbani, nimeshika mkate, nimeshika muhogo, nikija hapa najitafunia, naingia ndani nalala. Yaani raha mustarehe, tofauti na mwanzo mlivyokuwa mnajibuguzi. Mara mtoto ataka hiki, mara mama anataka hiki. Yaani sasa hivi naishi maisha mazuri. Kwa hiyo haya maisha kwa kifupi mimi sasa hivi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sasa huo mpango wako unaokuja, si turudiane hapa kwangu never.
Moyo wangu umechagua wewe tangu siku ile nilipokuona. Mapenzi yameingia moyoni, huba zito, huba zito.
Tausi, vipi amekupiga? Pole.
Hivi unajua siamini kama Medi anaweza kunifanyia kitu kama hiki. Ananichezea, nimempenda, namkubali kwa kila kitu, kasababisha nimefukuzwa shule na wazazi wangu. Alafu anakuja kuniambia kwamba ananilinganisha na wanawake zake wengine. Au maneno alionipa ya karaha yananiuma. Ni kwa vile tu sina sehemu ya kwenda, lakini kama ningekuwa nao mimi ningeondoka, lakini sina. Wazazi wangu wamenifukuza.
Hapana Batausi, hebu nifikirie kwanza mimi mke wako. Hatujaachana. Angalia tuna miaka mingapi tangia tumeoana. Hivi unajua mimi nakoishi mimi ukweli wewe? Unajua? Unajua maisha ninayopitia mimi? Je, mtoto ushamfikiria? Mungu nakuomba. Yaani nakuomba sana.
Tena hao maisha unayopitia ndo mazuri kwa sababu utakuwa umejifunza. Utajifunza wewe na ukamfundishe mwanao. Sasa kwa taarifa yako, mimi sina msamaha na mtu. Hivi ninavyosema, inua ngwara zako safari.
Hapana Batausi.
Mimi sina mjadala tena na wewe. Na kwa taarifa yako, naomba unisikilize. Naenda ndani, nikirudi hapa mimi sikukuti.
Batausi hata mara moja tu. Batausi. Batausi nisikilize basi mume wangu. Toka niache tena.
Nilikuona kama nuru ya maisha, ukafuta machozi ya zamani. Huba zito imenifunga moyo, kila pumzi na kuita kwa kilio.
Medi hajawahi kupenda. Medi hajawahi kupenda kabisa yani. Yeye ni mtu wa gusa, achia, twende kwao. Na nakuonea huruma sana sana.
Na wewe kuingia katika hilo jopo. Na wewe swala lako sijui pa kukaa, unafikiria utakaa wapi? Ondoa shaka, utakaa hapa hapa. Na swala la wewe kula, kuvaa, niachie mimi, nitajua nafanyaje. Sijawahi kushindwa na jambo lolote. Mimi nachotaka ni kitu hicho kimoja tu, ujue thamani yangu na nafasi yangu kwako.
Sikatai wanaosema mapenzi matamu yana utamu, lakini huyu kachungu ukakesha kumwomba Mungu. Kichwani na mawazo ukashindwa kulala, moyo misili ya jokofu unatunza vingi wezi jua wala kutambua mwenye upendo wa dhati. Ningekuwa na macho yalo nisingenanana lake moyo umenisaidia.
Poleni sana ndugu zangu, kutokana na changamoto nilizonazo ndio maana sijahudhuria msibani, lakini hicho kidogo nilichokitoa natumaini kitasaidia pale palipopungua.
Asante dada, Mungu akubariki. Lakini pia tumepoa, tumebaki tu kumuomba Mungu.
Asante sana ndugu yangu Angel. Mungu akuzidishie pale ulipotoa. Na vile vile pole na wewe kwa changamoto zilizokukuta.
Ah, hamna, usijali dadangu, ashapita hayo. Yangu tu kwa matatizo ya kawaida. Ndio hivyo yashatokea.
Sawa, Mungu atakupa nguvu.
Sasa ndugu zangu, mimi sina muda wa kukaa hapa, ila nilikuwa naomba unisindikize kidogo.
Sawa.
Aisha, na mimi natoka, namfuata mtoto hospitali. Kwa hiyo hata ukirudi utanikuta.
Sitochelewa kurudi.
Sawa, ngoja nijiandae.
Sitochoka, moyo wangu, moyo wangu, sitochoka, nitasimama leo, sitochoka. Huenda kuna siku utavumilia, sitochoka. Pale ulipoacha nilibeba kimya, lakini bado nipo, sijaanguka chini. Nikipigwa na usiku, nikiitwa na machozi, najikumbusha tu.
Unajua kwa nini nimekwambia unisindikize? Kuna jambo mwenzako kwa nataka unishauri. Alafu pale nilikuwa naona sio sehemu salama sana kuongea. Hivi unajua mimi pale nyumbani naishi na mwanaume. Cha ajabu yule mwanaume hana mpenda mwanangu kuliko hata mimi mwenyewe. Muda wote yupo karibu na mtoto tu.
Lakini mimi sioni kama kuna tatizo hapo. Baba wa kambo kumpenda mtoto ambaye amemkuta kwa mkewe, sioni kama ni changamoto mimi.
Sawa, lakini kinachonitia wasiwasi zaidi, yule mtoto asije akamwambia mambo yangu. Akimwambia mambo yangu mimi sura yangu nitaiweka wapi?
Ah, sasa unajua ni mkubwa, alafu ukizingatia mtoto wako ni mtoto, ni mdogo. Una uwezo wa kumchukua ukaketi naye chini na ukamkanya, labda ukamwambia kwa msisitizo. Mimi nadhani atakuelewa kwa sababu yule ni mdogo.
Sawa. Nitafanyia kazi ushauri wako. Ehe, haya, lini utakuja kwangu?
Lazima tuangalie kesho ama kesho kutwa.
Uje kweli sasa. Nakujua mzee mwingi wa ahadi lakini sio mwingi wa vitendo.
Nitakuja usijali.
Haya basi, nenda tu kapumzike, mimi ngoja niende. Haya, bye.
HUBA ZITO imenifunga moyo, kila pumzi na kuita kwa kilio.
Shem, asante kwa miogo. Ni mitamu sana. Yaani kama ulikuwa unajua kama nina njaa.
Unajua sisi wengine tumeumbiwa roho nzuri sana. Yani watu wa kusaidia. Ila kinachotuumiza sisi tunawasaidia wengi wanashindwa kurudisha fadhila. Watu waga wanajisahau. Kwenye harakati za kula unatakiwa na wewe uliwe. Dunia hii hapa inaga vitu virahisi. Ndio maana mimi mtaani huko nawasaidia vijana wengi sana, sasa mabinti mimi naokoa mno. Sasa mwisho wa mwezi wengi wanatamani kupokea mshahara na pocket zero, basi mimi ndo na take pela. Ndio maana wananiita Pablo P from America. I did anything. Na mimi nimesha did it. Wananiita P Diddy. Wewe fanya hapo ule na mimi unizingatie mazingira fulani hapo.
Nikuzingatie nini tena?
Sasa usichoelewa nini wewe mtu mzima bwana. Ushatoka shule sasa. Kuna darasa la mtaani na darasa la kitandani. Kazi yako ngumu. Kula hapo na mimi ni place namna fulani na sio hiyo tena.
Shem, mimi si shemeji yako na unajua jinsi gani ninavyompenda Medi.
Kumbe zipe zipe.
Moyo wangu umechagua wewe.
So unaona baby, nimeenjoy.
Jennifer, unajua mimi ni mtu mzima. Alafu isitoshe mimi ni baba yako unajua.
Unajua wewe unajua, yani unajua tena baby.
Mimi nakustiri tu hapa, kumbe nitakuwa nikufunge kamba uende Milembe. Sasa uzima wewe upo. Huyo Medi ambaye unamzungumzia saizi yuko wapi? Yuko na mimama saizi anahangaika tu, mtoto wa kiume mwendo wa wema uwaga ana. Na malezi kabisa hajawahi kulea kwenye mapenzi Medi. Wewe mbona kipeozeo? Yaani ukisikia panado dawa maumivu wewe. Akishaona huku kote kumedunda, kote kumedunda, kwa sababu yeye yule anapewa pesa, anapewa penzi, anakula afu anakula tena. Unaanza kumfikiria, amka, fungua macho, kumekucha, acha ushamba, ni muda sasa hivi wa kuelewa. Ukishakula unatakiwa uliwe. We maliza hapo miogo, tafuta engo nzuri. Mimi huwaga hata situmiagi nguvu wala nini. Si unajua fundi, na bado asali yangu ile asali imebaki. Uliwahi kupigwa asali? Kuna joto fulani hivi, msuguano, unajua moto. Haujui hivyo vitu vya zamani, watu wanasugua vitunda vya ubuyu chini, ukiguswa inaunguza. Ndo mida sasa. Maliza kula, tafuta namna fulani ya engo kali. Na sisi kidogo tupate, si unajua.
Hiyo mwenyewe kula ninayo. Ai, nishashiba. Shem, Medi nampenda, ila kufanya chochote na wewe siwezi. Asante sana kwa ile miogo.
We sikiliza, usiniletee mapicha picha, sawa? Yaani hiyo miogo mimi nimehangaikia vibaya mno. Sasa dakika hii ukaanza kuniletea mieyusho, mimi nimetumia nguvu mwanaume, nimejikwinya. Unaona hichi kidali? Matofali haya, mimi sipendi vitu virahisi virahisi eti vitonga kama Medi. Yule siku moja atakuja kupigwa pisto. Msibake Misri. Msiba Misri. Kwanza nitacheka afu nitamwangalia nitamkonyeza. Afu umesikia? Usijisaulishe binti. Mkono wangu unaona ngozi ya juu yote ulitaka kuibabua. Ulitaka kunipa ukilema. Sasa sikiliza, leo hatutumii mkono. Umebaki mguu mmoja katika mitatu. Hiyo leo hiyo. Maliza kula hapo na mimi nile.
Moyo wangu umechagua wewe, tangu siku ile nilipokuona. Mapenzi yameingia moyoni, HUBA ZITO, HUBA ZITO. Nilipokuona mara ya kwanza, moyo ulisema huyu ndiye wangu.
Koda. Koda. Koda.
Tabasamu lako likanipa mwanga, nikajisahau, nikapotea kwako.
Na madam.
Samahani nakuomba mara moja.
Kila nikikosa na kutafuta, umenifanya niamini mapenzi, kwamba penzi la kweli lipo duniani. Shika mkono wangu twende pamoja, usiniache hata siku moja. Moyo wangu umejaa wewe.
Na madam wangu.
HUBA ZITO imenifunga moyo, kila pumzi na kuita kwa kilio.
Kiukweli siwezi kufanya hicho unachotaka tufanye. Hata kama Medi ananikosea, lakini siwezi kufanya chochote na wewe.
Wewe umejisahau uongo. Juzi umelala hapa, umenipapasa sehemu ambazo wewe mwenyewe ukishikwa unashtuka. Yaani umenigusa mpaka kobra akasimama. Unamjua kobra akisimama anavimba hivi, anataka kutema mate tu. Hasa muda mpaka atulie lazima atafute shimo, aingie, azame. Hiyo leo hiyo ni hivi tu. Jasho na kufuta. Fanya hivyo sasa, usianze kuniletea mimi mashauzi, sijui tuanze kusovu hiyo kwa mbili kwa mbili. Sema imeisha, changamka mjini hapa, ushakula vyangu nimeenyeka hiyo.
Mbona ushaanza kunitisha na niogopesha. Ngoja niondoke zangu tu nje.
Wewe.
Niache.
Tulia.
Shem nini lakini mbona hivyo? Niache.
Tulia, yaani ushakula vyangu afu unataka kukimbia. We, hiyo leo hiyo michezo alamu mwenyewe naipenda.
Embu niache. Wewe si shemeji yangu lakini mbona hivyo lakini niache.
Tausi.
Moyo wangu umechagua wewe.
I love you.
Tangu siku ile nilipokuona, mapenzi yameingia moyoni. HUBA ZITO, HUBA ZITO.
Koda, mbona hutaki kunielewa? Unajua mimi nakuhitaji. Au hutaki kula matunda yangu? Koda, kama nilivyokuambia hapo awali, nitakuongeza mshahara mara mbili ya huu unaokupa, ili mradi unipe kidogo tu ukate kiu yangu, hata kwa siku hii, hata kwa siku moja tu. Naomba unielewe Koda.
Unadhani ingekuwaje nikakubali kirahisi? Je, kama ungekuwa mtego?
Kiukweli una vitu vyangu. Umeweza kunichanganya wewe baba.